Viongozi wa eneo la Magharibi kuwa na umoja wao ili kuimarisha nafasi yao ya uongozi. Mkutano huo ulioandaliwa usiku wa Alhamisi kati yake na uongozi wa kaunti ya Bungoma uliafikia kuendelea kuunga mkono azma ya Rais Ruto ya kuwania urais katika eneo la Magharibi. Haya yanajiri huku maandalizi ya sikukuu ya Madaraka ikiwa ama itakayoadhimishwa kesho yakiwa yamekamilika, kwa mujibu wa gavana wa kaunti ya Bungoma Kenneth Lusaka. Mwanahabari wa masuala ya siasa Emmanuel Toa anaripoti kutoka kaunti ya Bungoma.
Sasa Wakenya wote wanakuja hapa Bungoma.
Ni siku ya pili ya Rais William Ruto katika kaunti ya Bungoma, eneo la magharibi mwa Kenya. Katika siku yake ya kwanza ziarani humu, aliandaa kikao maalum na viongozi wote wa kaunti hii akiwarai kuendelea kuunga mkono azma yake urais kwa kusalia pamoja. Waliohudhuria mkutano huo uliodumu hadi usiku wa manane Alhamisi wakidokeza yaliyojiri.
Here we are talking about the issues that we would want the national government to implement for the people of Bungoma. The Luhya Unity, we have a forum, and I did mention even yesterday when I made my speech during the dinner, that as governors, for example, in Western Kenya, we have decided to move together.
We discussed about the unity of our region, of course, not following the tribal lines, not following, or rather unleashing the tribal cards.
Rais Ruto aliyepata asilimia 30 ya kura zote za eneo la magharibi katika uchaguzi mkuu wa urais wa mwaka 2022 yuko mawindoni kuhakikisha anaimarisha uungwaji mkono wake. Kinara wa Azimio Raila Odinga alimbwaga Ruto katika kaunti za Vihiga, Kakamega, Busia na Trans Nzoia katika uchaguzi huo, Ruto akishinda katika kaunti ya Bungoma peke yake, Spika wa Bunge la Taifa Moses Wetangula akishabikiwa kwa kukinga ngome hiyo. Hata hivyo, masuala zaidi kuhusu nani jogoo wa eneo hilo yameendelea kuibuka. Ijumaa, Rais Ruto aliendeleza shughuli zake katika kaunti hiyo akianzisha ujenzi wa bwawa la Kapkara eneo bunge la Sirisia, kuzindua barabara za Mayanja, Bisumu, Sirisia na Mukwea ya Kimkung eneo bunge la Kabuchai.
Mimi nataka niwaulize Wakenya, vile tuliamua 2022 kumaliza ukabila, hiyo ukabila tuzike kabisa katika kaburi la sahau. Sisi viongozi wote tuungane, tushirikiane, tuwaunganishe Wakenya.
Sasa upinzani iko wapi? Lazima tuungane mkono, tusaidie serikali yetu.
Ruto ataendeleza misururu ya mikutano yake katika kaunti ya Bungoma, Jumamosi akiongoza sherehe za Madaraka Day na Jumapili akihudhuria ibada ya pamoja. Haya yakijiri, maandalizi ya makala ya 61 ya siku kuu ya Madaraka yatakayoandaliwa katika uga wa Masinde Muliro Kanduyi yamekamilika.
The Matulo airstrip, it cost over 100 million. The stadium, we had already put about 800 million, and the national government has also put about another about 800 million.
Aidha, wakazi wa Bungoma wameelezea furaha yao kwa kuandaliwa kwa sherehe hizo, wakisema biashara zao zimenoga kutokana na kuongezeka kwa wageni mjini humo.
Mimi ni mama mayai, huwa nauza mayai Chwele. Tunakaribisha kabisa, tumefurahia. Hata ningekuwa na uwezo ningeenda Kanduyi.
Na huku mchakato wa mwaka 2027 sasa ukiendelea kushika kasi, kiongozi wa taifa Rais William Ruto sasa anajaribu kujikakamua kuhakikisha kwamba anapata uungwaji mkono zaidi katika eneo la magharibi, na anaanza shughuli hiyo katika kaunti ambaye alipata uungwaji mkono zaidi katika mwaka 2027 dhidi ya kinara wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga. Emmanuel To, KTN News, Kanduyi, kaunti ya Bungoma.
Mtu mmoja amefariki na wengine wanne.